Pia ningependa kuweza kukaribisha African Community kwa neno fupi. Kwa hiyo karibu wazee wa African Community.
Idaho oye! Vijana juu! Ine ni kiuchibo china lya Buta. Ine i mchungazi na wababondo bose ba Marekani. Kwa hiyo faranga cha babondo bose chikibano Idaho. Na ine longi mshauri wa lubaka lwa Boise. Vijana juu!
Vijana oye! Idaho oye! Ndiyo, nongeni kibuchibwa Nondo, nile mshauri wa vijana pia nalunge ni ekeano uniaba ya African Community. Vijana juu! Samanini, nitaongea Kiswahili ili kwa wale ambao hawaelewi Kibembe zaidi na wenyewe wasikie. Na simama hapa kwa niaba ya African Community. Naamini ya kwamba wengi wenu mnatambua kwamba hapa kwetu Idaho tuna shirika ambalo linaitwa African Community. Ni shirika linajumuisha watu wote wa asili ya Kiafrika. Kwa hiyo ukiwa Muafrika wewe unakaribishwa kwenye African Community. Na hatutaongea mengi zaidi, lakini tunatoa shukrani zetu kwa kamati ya vijana kwa ushirikiano mzuri unaoendelea kati ya African Community na vijana Mbondo. African Community tuna mambo mengi na tuna programu nyingi ambazo tunazifanya na vijana, na kamati ya vijana hapo awali tulikuwa hatuoni sana vijana wa Wabondo wakishirikiana kwenye program za African Community, lakini kamati hii ambayo imeingia tunaona ushirikiano ni mwingi, na tunaahidi kama African Community tutaendelea kushirikiana, tutaendelea kuwa pamoja nanyi. Tuna program ambayo tunakutana na vijana mara moja kwa mwezi, na hiyo program ni kushauriana, kusaidiana, kupeana mawazo. Unapokuwa na kitu ambacho labda unataka kufanya lakini haujui kinafanyikaje, African Community tunaongea na vijana, tunatoa hiyo misaada, ili lengo kubwa ni kukuona wewe kijana wetu umefanikiwa siku moja, na sisi tukija tugonge ofisi fulani tukute kijana wetu yupo kwenye ofisi fulani, tuende sehemu huku tukute vijana wetu wameenea. Inatuumiza sana kama African Community tunapoona vijana wetu wengi kuliko kuendelea tu, wanamaliza high school alafu wanaanza kuingia kwenye matatizo kila mara, huyu amepata matatizo haya, huyu amepata matatizo. Lakini naamini ya kwamba kwa kamati iliyoingia na kama alivyosema kiongozi wetu wa state ni kwamba lengo la kila mmoja wetu ni kukuona wewe kijana umefanikiwa na umeepukana na matatizo, na tutakuwa hapa kushirikiana. Unaweza kuniona mimi, unaweza kumuona Buta, au unaweza kumuona Ibrahim, unaweza mpigia simu, na kama kuna swali basi tutakuwa tayari kushirikiana na kujibu swali. Asante tena kwa ushirikiano, na tunaahidi tutaendelea kushirikiana na Wabondo na vijana wa Wabondo, na tunawakaribisha vijana wote kwa hiyo meeting yetu ya kila mara moja kila mwezi, na tutashirikiana, tutamjulisha kiongozi kila wakati tunapokuwa na hiyo, na yeye basi atawajulisha. Asanteni sana.